Kushirikiana na wadau kama nilivyosema, tulikuwa watoto hawa tukiwakuta mitaani, ilikuwa ni zoezi la kuwakusanya, kuwahoji vizuri, kuwatafutia huduma zile ambazo ni za msingi, lakini pia kuwarudisha. Lakini sasa kuwarudisha, tunawarudisheje? Tukiwarudisha, tukishawafikisha kule walikokuwa wanatoka kwenye familia zao, ilikuwa ni utaratibu tu wa kuwakabidhi kwa kupitia viongozi wa serikali za mitaa. Basi maafisa wetu wanaishia pale, wale ambao wako kule wanaendelea, lakini wanarudi kufanya hilo zoezi tena. Lakini sasa hawa wazazi hatuwachukulii hatua kwa sababu kama mtoto wako aliondoka nyumbani miezi miwili imepita, ulitoa taarifa wapi? Lakini sheria ya mtoto sura ya 13 inasema katika hizo section ambazo zimetajwa. Kwa hiyo tunataka tuanze kuchukua hatua. Kwa hiyo mzazi, mtoto amepotea au ameondoka nyumbani mwezi mmoja miwili, hivi kweli mtu hajiulizi? Lakini vile vile hata kutoa taarifa kwa afisa mtendaji wa kijiji au mtaa aliko, basi hata kwenda kituo cha polisi, basi hata kwenda halmashauri kumuona afisa ustawi wa jamii, jamani nimepotelewa mtoto. Siku hizi karibu televisheni zote, vyombo vyote vya habari vinatangaza watu waliopotea. Hata huko hajafika kwamba tumepotelewa na watoto. Kwa hiyo huyu ni mzazi ambaye hajawajibika. Lakini kwa sababu sheria imeshatoa adhabu na imetaja kwa wazazi na walezi wasiowajibika, sasa na tunaanza kuchukua hizo hatua na tutakapokuwa tunawarudisha hao watoto kuanzia sasa, na serikali imeshasema, kwa maana Mheshimiwa Waziri ameshatamka, ni lazima tumuulize, wewe mtoto wako ameondoka hapa labda miezi miwili imepita mitatu, huyu tumemleta, tupatie taarifa ya polisi.
RB.
Tumezoea kuita RB namba, ambayo wewe ulitoa taarifa polisi ya kupotelewa kwa huyu mtoto. Kwa asipofanya hivyo, naye tunabidi tumchukulie hatua vile vile. Kwa hiyo pande zote lazima tuwajibike. Sisi kama serikali tutatimiza wajibu kwa kushirikiana na wadau tulionao, lakini pia wananchi nao sasa ifikie hatua tatizo hili liishe, kwa sababu watoto kwa kweli 5,700 Ni wengi kuwakuta katika hii miji wanaomba, wanalala chini ya madaraja, wanalala kwenye vibaraza vya maduka, wengine wanaingia kwenye vitendo vya wizi.
Ni wengi sana.
Kwa kweli ni fedhea pia kwa taifa letu. Ndio.
Na sasa hiyo ni kwa watoto ambao wanarudishwa nyumbani na unakuta kuna wazazi. Lakini unakuta mtoto anakwambia ni yatima, hana baba na mama, na yuko anaishi kwenye mazingira ya mtaani. Hii mpango wa serikali ni upi?
Sasa utaratibu upo na umewekwa, miongozo ipo, sheria zipo na ni kazi ambayo inafanyika kila siku. Na kanuni zipo kwa ajili ya kufanya hiyo kazi. Kwa hiyo watoto hawa ni lazima kabla ya kufanya mazoezi lazima tuwafanyie tathmini wote. Mtoto lazima atahojiwa kwa mujibu wa sheria, kanuni na maadili ambazo zipo katika utendaji wa kazi za maafisa ustawi wa jamii wanafanya hiyo kazi. Kwa hiyo atahojiwa mpaka tupate taarifa zake za kutosha. Kwa hiyo zoezi la kumrudisha ni la mwisho kabisa, kwamba sasa tumeshajua anatoka wapi, wazazi wake wapo au hapana, tumeshafanya mawasiliano ya kutosha na huko wanakotaka kwenda. Kwa hiyo tumeshajiridhisha. Lakini ikitokea hivyo tutajua sasa huyu ni yatima, alitoka kule labda kutokana na hiyo hali ya uyatima alionayo. Kwa hiyo tutachukua hatua nyingine mbadala. Kwa mfano labda yuko kwenye umri wa kwenda shule. Kwa hiyo tuna shule ambayo tunaweza tukamuunganisha na shule, lakini tuna makao ya kulelea watoto ambao yapo. Kwa hiyo sasa kwa wakati huu huyu mtoto akae kwenye vituo vya kulelea watoto, akae aweze kupata zile huduma za msingi, tutafanya hivyo. Kwa hiyo kulingana na aina ya changamoto alionayo ndio itategemea na afua ipi tuweze kuchukua katika kumsaidia.
Naam.